Mchezo wa Simba dhidi ya mchezo wa Nyasa Big Bullets dhidi ya Simba nafikiri ulikuwa ni moja kati ya mchezo mzuri sana kuutazama, na Simba wakiendeleza rekodi nzuri ugenini kwa miaka ya hivi karibuni. Wakiwa wamekuwa wakishinda ugenini, licha ya kwamba kuna baadhi ya mechi wanapoteza, lakini wanajaribu kutengeneza uwiano mzuri kati ya mechi za nyumbani na mechi za ugenini. Lakini big story kwenye mechi ya Simba nafikiri kwenye mabao yote mawili namna ambavyo wamefungwa Priska. Bao la kwanza la Moses Phiri nafikiri ni foul ambayo alipiga Clatous Chama ikapewa ngazi na Kibu Dennis. Kwa nini nimelizungumzia bao la kwanza? Ni bao ambalo ukitazama mchezo wa Kagera dhidi ya Simba, bao ambalo lilifungwa na Phiri kutokana na faulo kama hii ambayo ilipigwa na Chama ikala nguzo, Moses Phiri akamalizia. Leo tena imepigwa tena faulo na Clatous Chama, haikuwa nguzo bali Kibu Dennis akiwa ameipa ngazi na Moses Phiri amefunga bao zuri sana. Phiri, unazungumzia ubora namna gani ambavyo Moses amekuwa akicoordinate na Clatous Chama, ni ubora mkubwa sana. Ni watu ambao wanafahamu namna ya kucheza pamoja, lakini pia namna ambavyo Phiri anakaa kwenye njia za mipira, namna ambavyo ana uwezo wa kuwatambuka mabeki na kutumia nafasi ambazo zimekuwa zikitengenezwa na Simba. Watu wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na issue ya striker. Whatever striker ana uwezo wa kufanya, Moses Phiri anaweza akakufanyia. Unachohitaji afanye kama midfield atafanya, unachohitaji afanye kama winger atafanya, utakapohitaji afanye kama striker atafanya. Lakini bao la pili la John Bocco Adebayo tena ni kazi nzuri sana Israel Patrick Mwenda, kwa sababu ilikuwa ni touch kama mbili kama sikosei. Israel alipiga mpira mrefu sana, na ukitazama ule mpira ulivyopigwa, tazama namna ambavyo Simba wanacheza. Sehemu kubwa ya uwanja timu ilikuwa nyuma, lakini Clatous Chama ni mtu ambaye alikuwa na mabeki wawili wakati wa Nyasa Big Bullets. Timu karibia yote iko chini. Isla ana control mpira vizuri na kumuona Clatous Chama kwa pasi ndefu sana. Na Chama as always Priska ni kwamba aliucontrol mpira vizuri sana mbele ya center backs wawili wa Nyasa Big Bullets. Ndani ya box as cool as you like. Chenga ya kwanza as cool as you like, anatazama wapi nini cha kufanya. John Bocco Adebayo kwenye boxi, Chama anatoa tena assist, John Bocco anaingia kambani. Ni bao la mtindo ule ule wa Clatous Chama. Lilikuwepo bao kama hilo lilifungwa dhidi ya kwenye ile mechi ya Simba Day, lilifungwa bao ya staili hiyo hiyo dhidi ya wale wa Ethiopia. Staili hiyo hiyo limefungwa na St George's. Leo tena Clatous Chama control nzuri ndani ya box, anatuliza kichwa, anatoa pasi na John Bocco ana convert nafasi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana ni kwamba kuna vitu ambavyo ndani ya Simba haviwezi kubadilika. Coaches can come and leave, lakini Clatous Chama hawezi kubadilika, atabaki kuwa yule yule. Na nafikiri ndio turning point ya mchezo wa Simba kwa hivi sasa, hasa katika eneo la tatu la kushambulia, kutoka kwenye eneo la tatu kwenda eneo la nne. Kwa hiyo to me nafikiri game ya leo ime step up kitu kuhusiana na game ya Clatous Chama, lakini pia imeongeza kitu kwa kijana mdogo Israel Patrick Mwenda. Simba haijafunga mabao tofauti tangu msimu umeanza. Mabao yote karibia wanayofunga staili ile ile. Clatous Chama amehusika sana kwenye mabao, kwa hiyo wanaendelea pale ambapo simply walipoishia.